Hata ndugu wa kukuazima milioni au 500,000 hapo ukikwama una. Na bado umekaa unalizika nayo maisha yako. Alafu kuna watu hizi tunazo hizi pesa za kutumia matumizi ya kawaida, yani ya kuonga malaya, za kuhudumia. Kwa mfano kama hii 10 tunaweza tukamnunulia Crown demu hapa. Hii 10 tukakupa wewe ambaye una hela hapo, tukakupa tu. Tukaamua tu kukupa kwa sababu. Alafu hii nyingine tukaamua kumuonga demu wako tumchukue kwa sababu wewe una hela. Hii tunaweza tukakuzawadia tu kwa matusi yako unayotutukana. Tukakupa tu kwamba wewe ni mtukanaji bora kwenye akaunti za wanaume. Endelea kukaa hapo una hela, alafu kuna watu wana hela alafu wanatumia. Sio kwamba wana hela, wanazitumia. Yaani ziko kwenye matumizi. Sio hela kwamba tunadaiwa na vikoba au tuna marejesho sehemu au tunaogopa kutumia hela kwa sababu bosi atatuuliza hela mmetoa wapi. Ndio maana mnaona tuna roll tu, sisi tunakula tu bado. Kwa sababu hatuna bosi, sisi ndio mabosi wenyewe, makalasha yanayotembea. Unaelewa maana ya kalasha? Makalasha namaanisha makalasha ni hela. Makalasha ni nini? Ni pesa. Kuna mwingine atasema mbao, mbao za bibi yako, angalia hizi sio mbao hizi, mbwa wewe. Oh, mbao, mbao, mbao za nyoko. Mwambie mama yako naye kama ana mbao kama hizi au baba yako nyumbani huko. Umeziona hizi? Hizi sio mbao, mbwa wewe. Au ningoja nikupangie hapa mbele unaweza kuona. Alafu hizi hela sio kama naonyesha ni kwamba ndio hela nyingi. Sisi tunatumia, tuna miradi kibao, tuna hela kibao. Hizi ni hela tu ambazo tumetoa tu kwa ajili ya kukuonyesha tu wewe. Tumetoka tu kuuza tu bidhaa hapo, tukaamua tu tukuonyeshe kwa sababu huna cha kufanya. Mbwa wewe. Hem, twende wasije wakanitumia majambazi wakanikaba bure. Lakini chifu huwa akabu. Hem, twenzao. Twenzao. Wallet na wewe hii milioni 10 mwanangu inabidi leo uonge hii. Yaani leo inatakiwa shemeji umtumie milioni 5, wengine umtumie 5, 10 hizo hapo. Hizi zingine inatakiwa tuwape maskini. Basi nimeka.